Guys, welcome back to my channel. Kwanza kabisa kama huja subscribe, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata vipindi vizuri vijavyo. Kwa siku ya leo tutakuwa na mada nzuri. Mada ambayo nitaenda kuonesha ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaondoa maupele usoni. Yaani kwa wale ambao wamekuwa na rashes, upele mdogo mdogo au machunusi au makovu usoni kwa muda mrefu. Sasa ni jinsi gani ambavyo unaweza kutumia vitu kama unavyoviona hapa kwenye video yako vikaweza kukusaidia kwenye ngozi yako. Kama unavyoona hapa tuna nyanya. Hii ni nyanya iliyoiva. Sasa hii nyanya iliyoiva ina asidi. Ina asidi. Sasa utafanyaje ili kuweza kuimarisha afya ya ngozi yako? Sasa kama unavyoona, unachukua hii nyanya, unaona na nini? Hii ni sukari. Unachukua na sukari, sugar. Unachanganyia kwa juu kama unavyoona. Ukishachanganya, unachukua, unaanza kusugua usoni. Kwa hiyo unasugua, unasugua wakati wa usiku, wakati wa kulala. Ukishasugua unakaa kama nusu saa au dakika 15, ni kulingana na muda ulionao. Utasikia mwenyewe jinsi ambavyo inavuta, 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 inavuta. Kwa hivyo baada ya hapo utachukua maji yako ya vuguvugu, kisha utaenda kufanyaje? Utaenda kunawa uso wako. Utafanya hivi kwa kila siku mpaka pale ambapo utaona kwamba machunusi yanapungua na ngozi yako inakuwa nyororo na hatimaye yanakuja yanaisha kabisa. Kwa hiyo ni tiba ya chunusi, madoa pamoja na upele mdogo mdogo ambao unakuwa unatoka unakufanya unashindwa kuwa huru, unashindwa kuwa na raha kwa sababu ya ngozi yako ya usoni, au unakuwa unashindwa kupaka poda hivyo. Asante sana kwa kunisikiza. Usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata vipindi vizuri vijavyo. Asante.